Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka hapa hapa Erastobe Food Product, jumba la lishe. Natumai una afya njema kabisa. Leo ndugu mtazamaji, nataka nikuelekeze kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa sababu watu wameniuliza maswali. Tumeulizwa swali kuhusiana na tangawizi, lakini pia kitunguu swaumu na carrot pamoja na cabbage. Muuliza swali anauliza kwamba changamoto ambazo tunaweza tukapata tunapotumia tangawizi kupita kiasi ama kitunguu swaumu ama cabbage. Yaani kama tunatumia hivi vitu pasipo maandalizi mazuri na pasipo kuwa na kipimo, je, tunaweza tukapata shida yoyote katika afya zetu? Kwa sababu hivi vyakula ni vyakula ambavyo ni dawa, ni tiba halisi katika mwili wa binadamu, lakini isipotumika vizuri inaweza ikaleta shida kwa namna moja ama nyingine katika mwili wako. Tukianzia na tangawizi. Tangawizi isipotumika vizuri, basi inaweza ikaleta shida katika mwili wako ama kwa baadhi ya watu fulani fulani. Kwanza, tangawizi inazuia damu kuganda. Kimantikio, kwa wale ambao wana damu nyingi, wale wanaotumia dawa za kupunguza damu wasitumie tangawizi. Wasitumie tangawizi, inaweza ikawaletea shida zaidi. Lakini pia matumizi ya tangawizi mbichi kupita kiasi inaweza ikapelekea maumivu makali sana kwenye mifupa yako. Mfano mzuri ni wakati wa corona. Wakati wa corona watu walitumia sana tangawizi pamoja na limao kwa kiasi kikubwa bila hata kuwa na kipimo maalum. Hii iliwapelekea watu wengi sana kupata matatizo ya mifupa, kwani wengi waliumia sana mifupa. Ingawa walikuwa wanatumia kitu kizuri, lakini shida ni kwamba hawakujua kipimo na walitumia kupitiliza, kupita kiasi, hivyo ikawapelekea shida zaidi. Lakini pia kwa mtu mwenye vidonda vya tumbo, hatakii kutumia tangawizi mbichi kupitiliza, inaweza ikakuletea shida kwa namna moja ama nyingine. Hivyo tangawizi inatakiwa itumike kwa kiasi kidogo ambacho kinastahili au inahitajika katika mwili wako. Tangawizi pia tunashauriwa kabla ya upasuaji, kama unajua unaenda kufanyia upasuaji, basi usitumie tangawizi, kwa sababu pia inafanya damu iweze kwenda spidi. Hutaki kutumia tangawizi kabla ya upasuaji. Hivyo basi tangawizi inatakiwa utumie unga wake nusu kijiko kidogo cha sukari kutwa mara moja, inaweza ikakusaidia sana. Ama kama ni mbichi, iwe ni usawa wa dole gumba, unachanganya na vitu vingine au mchanganyiko wako wa juisi au matunda mengine ili uweze kutumia vizuri. Mfano, unaweza ukachukua tangawizi ukachanganya na tango ama carrot, unashauriwa. Na group lingine ni garlic, kimaana ya kitunguu swaumu. Hapa kuna allium au allicin. Hii ni phytochemicals ambao ni muhimu sana katika mwili wako. Tunapotumia kitunguu swaumu, tuna uwezo wa kupambana na zile chembechembe zinazopelekea saratani, yani carcinogenic agents au substance. Lakini pia allicin inapambana bakteria na fungus katika mwili wa binadamu. Ndio maana inafanya vizuri sana katika infection katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo allicin ni nzuri sana, lakini pia ni nzuri sana kwa kushusha au kubalance pressure katika mwili wako, katika damu, shinikizo la damu inafanya vizuri sana. Lakini pamoja na faida hizo zote, kama utatumia garlic vibaya ama kitunguu swaumu, inaweza ikakuletea shida. Kwanza, kwa mtu ambaye ana pressure kushuka, low blood pressure, shinikizo la chini ya damu, asitumie kitunguu swaumu kwa sababu allicin au kitunguu swaumu inashusha zaidi pressure, hivyo inaweza ikakuletea shida zaidi.